Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imesema mwenendo wa kimbunga HIDAYA kilichopo katika Bahari ya Hindi mashariki mwa pwani ya Tanzania umeendelea kuimarika na kusogea kuelekea maeneo ya pwani ya nchi, ambapo hadi kufikia saa 3 usiku wa tarehe 2 mwezi Mei kilikuwa umbali wa takriban Kilomita 402 mashariki mwa pwani ya Mtwara. Taarifa ya TMA inasema nguvu ya kimbunga HIDAYA imeendelea kuimarika na kuwa kubwa zaidi hadi kufikia usiku huo, kasi ya upepo katika kimbunga ikiongezeka na kufikia Kilomita 110 kwa saa, ambapo inatarajiwa kuendelea kuimarika zaidi katika kipindi cha saa 24 kutoka muda huo. Kwenye taarifa hiyo ya TMA inaeleza pia mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa baharini bado inaonyesha uwezekano mkubwa wa kimbunga HIDAYA kuendelea kusogea karibu kabisa na pwani ya Tanzania na kuendelea kuwepo hadi tarehe 6 mwezi Mei, ambapo inatarajiwa kupungua nguvu baada ya tarehe 6 mwezi Mei. Uwepo wa kimbunga HIDAYA karibu na pwani ya Tanzania unatarajiwa kutawala na kuathiri mifumo ya hali ya hewa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kusababisha vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika baadhi ya maeneo mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani, ikijumuisha visiwa vya Mafia, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, visiwa vya Unguja na Pemba na maeneo jirani. Vipindi vya mvua nyepesi na upepo wa wastani tayari vimeanza kujitokeza katika maeneo ya Mtwara, huku ongezeko la mvua na upepo mkali unaoambatana na mawimbi makubwa baharini vikitajwa kusambaa katika maeneo mengi ya pwani. Hii ni taarifa ambayo ina update kile ambacho mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania TMA iliweza kukiarifu tokea jana kuhusiana na kimbunga HIDAYA. So nikukumbushe tu kuendelea kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa wingi wa habari na taarifa na matukio. Lakini pia nikukumbushe kama utakuja subscribe katika YouTube channel yetu, fanya hivyo ili uwe ni miongoni mwa wanafamilia.